MBTV, dira ya maisha yako.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, nataka nimuongelee kiumbe bora ambao kwamba aliishi juu ya ardhi hii. Nataka nimuongelee mtume bora kushinda mitume wote, mtume ambao kwamba kawaida ni wajibu kwa watu kumwamini mtume, lakini Allah amewajibisha kwa mitume kumwamini huyu mtume. Allah amewajibisha kwa mitume kumwamini huyu mtume, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla hajatumilizwa tayari Allah aliwaambia mitume aliowatumiliza kabla yake kwamba ni lazima wao wamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema katika Qur'an, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyina lama ataytukum min kitabin wa hikmah thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Allah anasema katika Qur'an kumwambia Mtume Muhammad awaambie wale ambao kwamba wanadai wanamwamini Ibrahim na Musa na Isa, lakini bado hawajakubali kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waambie kwamba Allah amechukua makubaliano na maelewano kwa mitume waliokuwa kabla yako, mitume wote. Kumbukeni Uislamu, Qur'an imetaja mitume 25, lakini sio kwa maana mitume wote waliotumilizwa ni 25, ni wengi. To Allah akasema minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus, miongoni mwa hao mitume baadhi yao tumekupatia wewe visa vyao na baadhi hatujakupatia wewe visa vyao. Kwa hiyo hawa mitume wote kutoka Adam mpaka mtume wa mwisho kabla Mtume Muhammad Isa, wote Allah amekubaliana na wao, akawaambia kwamba wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyina lama ataytukum min kitabin wa hikma, amechukua makubaliano kwa manabii hawa wote aliowapatia kitabu na hekima. Kitabu Daud amepewa Zaburi, Musa amepewa Taurat, Isa amepewa Injili, Ibrahim amepewa Suhuf. Amewapa kitabu na hikma kuwajalia wao kuyatatua matatizo kwa watu kwa hekima na busara. Makubaliano yapi amechukua Allah baada ya kuwa ashawatumiliza, amewapatia kitabu na amewapatia hekima? Allah sema thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum, kisha atawakujieni nyinyi mtume ambao kwamba anasadikisha yale mliokuwa nayo nyinyi. Naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiwaeleza haya kumaanisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akipatikana aliyekuwa nyinyi bado mko hai, makubaliano yetu la tu'minunna bihi wala tansurun, lazima mumwamini yeye na lazima mumnusuru yeye. Watu ilikuwa ni wajibu wao waamini mitume, lakini kumbe ni wajibu wa mitume kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mtume bora.
Kwa nini tunaongelea yeye ni bora kushinda wote? Ili tupate kumpenda zaidi Mtume Muhammad, na tujue kwamba ni bahati sisi kuwa katika kizazi hichi cha sasa katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona hata Mtume akiongelea asema, lau Musa atafufuliwa ni lazima ataniamini mimi na atanifuata mimi, sababu yajua makubaliano ya shairi. Na Isa alayhi salatu wassalam akija ni lazima atamwamini Mtume Muhammad na atafuata sheria ya Mtume Muhammad na atafuata kitabu walioteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume wote waliotangulia, angalieni miujiza waliopewa imeisha kwa watu wao na ishamalizika wakati wake, lakini mtume pekee ambao kwamba miujiza aliopewa itabakia milele ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka leo sisi tunagundua miujiza iliyoko ndani. Nilipokuwa nikifuatilia na nikiangalia baadhi za video, nilikutana na story ya mzungu mmoja anaitwa Richard Perle. Huyu ni mtu ambaye kwamba amesoma sana, lakini kazi yake kubwa ni kupambana na ugaidi. Na tukisema ugaidi mara nyingi tunafahamu ni kupambana na Uislamu. Hivyo ndio imebadilika. Maana ingekuwa ugaidi ni umwagaji wa damu, hakuna sehemu ya mwagwa damu Iraq. Hakuna watoto wanaorepuliwa na kuuawa kushinda wale. Ni wale ni kondoo, wengine wakiuawa ndio wao. Semi haya kumaanisha kwamba watu wauawe, lakini inamaanisha dini iliyomuingiza mwanamke motoni kwa sababu ya kuua paka. Kweli dini hiyo ndio itaamrisha watu wauane ovyo ovyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa kwamba mwanamke ameingizwa motoni kwa sababu amemfungia paka. Hakumwacha yeye mwenyewe ajitafutie, wala hakumnywisha maji, wala hakumpatia chakula. Huyu mwanamke ameingizwa motoni kwa kumuua paka na njaa. Kweli kisha dini hii ya Kiislamu inamuingiza mtu motoni kwa kuuliwa paka na njaa, ndio dini inayoamrisha watu wauane na kumwaga damu? Haiwezekani. Kwa hiyo huyu wakati fulani zilitoka propaganda mbovu kukejeli kitabu cha Allah Qur'an. Waislamu wakaanza kufanya maandamano, vurugu likatokea, akaamua kufanya uchunguzi, kitabu kina siri gani, kuna nini ndani, ili wazidi kupata njia ya kupiga Uislamu vita. Sahau tunaongelea kwamba Qur'an ni miujiza pekee ya milele aliyopewa Mtume Muhammad. Na hapo katika kuchunguza kwake akaja kugundua kwamba ndani ya Qur'an kuna aya tatu. Kabla kufikia aya zote hizi tatu, alipofikia ya kwanza tu akasema lazima hii Qur'an ni maneno ya Mungu. Alipofika ya pili, alipofika ya tatu akalingania watu wa Uislamu na amesilimisha maelfu ya watu baada kuwa yeye kwenda mbio kupiga vita. Aya ya kwanza Allah asema, wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, na mbingu tumeumba kwa nguvu zetu, wa inna lamusiun. Maana yake ni nini? Allah baada ya kuiumba mbingu na kuumba ardhi hii, Allah sema na sisi bado tunaitawanya, tunaipanua, tunaiwekea wasaa. Hakusema sisi tuliipanua, tunaipanua. Inaonyesha bado hii ardhi inaendelea kupanuka kila siku zinaposonga. Hakusema tuliipanua, tunaipanua. Wa inna lamusiun. Sasa hapo akaamua aingie katika utafiti. Je, kweli hii ardhi kila siku zinaposonga inazidi kupanuka? Walipochunguza mwisho wampata ni kweli, kila siku inapozidi kusonga hii ardhi inazidi kupanuka. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema haya karne kadhaa zilizopita, wamekuja kugundua karne ya 20 kwamba hii ardhi kweli yapanuka. Kweli Mtume Muhammad amesema haya Elimu gani kama elimu ya Allah? Na kabla kufikia aya hii, aya ya kwanza aliyosoma ni ile Allah alipouliza, awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma. Hivi hao makafiri hawaoni kwamba asli ya mbingu na ardhi zilikuwa zimeambatana? Allah alipoumba mbingu na ardhi zimeambatana na zimeshikana, fafataknahuma, tukaziachanisha na kuzipasua. Wakija katika utafiti wao wanapata kweli asli mbingu na ardhi zilikuwa zimeshikana. Na Mtume Muhammad anaeleza haya katika Qur'an sallallahu alaihi wasallam. Alipofika aya ya pili kwamba ardhi yapanuka, kaslimu. Lakini aya ya tatu iliyomfanya yeye alinganie Uislamu ni aya inayosema waljibala autad wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Allah amejalia kumbe hizi majabali zimekuwa thabiti juu ya ardhi hii ni kama misumari iliyokuwa thabiti juu ya mbao. Ili mbao iambatane vizuri na iketi bila kutingika tingika, lazima misumari igongelewe vizuri, ndio? Na hii ardhi kutulia, sisi twatembea juu, twajenga, twachimba mitaro, twachimba mashimo, haitikisiki kwa sababu Allah ameipigilia misumari na misumari yake ni majabali. Na wamekuja kuchunguza kwamba asli ya jabali vile unavyoiona kubwa kwa macho yako, ndani iko kubwa zaidi ya mara 10. Na siku zote msumari kugongolewa katika mbao huwa ndani ndio inaingia nyingi, ama juu ndio inabaki nyingi? Si ndani ndio inaingia nyingi, tuishikane vizuri. Na hivyo hivyo ndo ardhi, majabali yameingia ndani zaidi kushinda yale ukubwa tunauona juu, ili ipate kudhibiti ardhi isipate kutingika. Hiyo yote imeelezwa katika Qur'an, ikawa ni sababu ya mtu kama huyu kuweza kusilimu. Hii ndio muujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba iko mpaka leo, na mpaka leo tukiendelea kusoma tutapata miujiza tofauti tofauti. Angalieni Allah katika Qur'an asema, mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathali al-ankabut ittakhadhat bayta. Mfano wa wale wanamuomba mwingine asiyekuwa Allah na wakafanya miungu wengine ndio vipenzi vyao zaidi ya Allah, ni mfano wa ankabut. Ankabut ni jina ambalo kwamba spelling zake zote zinaonesha ni yafaa iwe na dhamiri ya kiume. Ankabut ni jina ambalo kwamba spelling zake zote yaonesha yafaa iwe na dhamiri ya kiume. Lakini mbele Allah sema ittakhadhat, hakusema ittakhadha, amesema ittakhadhat. Wale mustashriqin ambao kwamba wanataka kupiga vita Qur'an na kuonesha Qur'an si maneno ya Mungu, kusema angalia hata lugha hapa inkosekana. Badala Mungu wenu aseme ittakhadha, amesema ittakhadhat, ametia ta'u ta'nith sehemu ambayo kwamba hakuna alama ta'nith. Na nifahamu nadhani. Basi wakija kuchunguza huyu faida ambayo kwamba ni ankabut, kuna mwanamume na mwanamke. Allah alipotia alama ta'nith ni ishara kwamba ile nyumba inayojengwa ya huyu ankabut spider, anayejenga nyumba ile sio mwanamume, ni mwanamke. Spider mwanamume pia yutoa kamba, lakini hana maarifa na uwezo wa kujenga nyumba. Hiyo toa kamba aweze kutembelea tu, lakini mwenye maarifa kamili ya kutengeza ile nyumba tunaiona ya uziuzi ni mwanamke. Ndio maana Allah asema ittakhadhat. Faida ya kwanza wanasayansi wanagundua ni faida wa kike, wakati Qur'an imeshaeleza kitabu. Lakini faida ya pili, kiudhahiri tunaona nyumba hii ni dhaifu, si ndio? Lakini kweli sisi tunaona ni dhaifu, lakini pia kimaana nyumba hii ni dhaifu. Asli faida mwanamume akizaa na mwanamke, baada ya kuzaa yule mwanamke, mwanamke lazima muue bwana. Bwana atauawa na mwanamke, na baada ya kuuawa bwana na mwanamke, watoto lazima wamuue mama yao. Hii ni nyumba dhaifu sana. Ndio maana Allah akasema wa inna awhana albuyut. Kwa hiyo udhaifu wa nyumba uko kwa asili, tunaona kwa macho yetu hisia, Na udhaifu wa nyumba uko kwa maana familia yenyewe inamalizana yeye yenyewe kwa wenyewe. Haya yote tungejua vipi kwa si muujiza kupitia Qur'an? Subhanallah. Kwa hiyo Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo nabii bora, na tukipiga mifano utapata ni mengi sana, na tuyaeleza haya ili tupate kumpenda zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tukiongelea ufalme alayhi salatu wassalam, tunasema alikuwa akiongeleshwa na wanyama, akiongeleshwa na ndege, akiongeleshwa na wadudu, si ndio? Lakini kwa sababu huyu ni mtume bora kushinda wote, aliongeleshwa hata na kitu kisichokuwa na uhai. Hata kitu kisichokuwa na uhai kimuongelesha Mtume. Mtume alikuwa na gogo lake linalotokamana na mtende. Kila siku yapanda juu hiyo gogo ndo membari yake yatolea khutba. Masahaba wakaamua wamtengezee membari yake ambayo kwamba atakuwa akipanda vizuri, akifeel comfortable na akitoa khutba. Siku hiyo amepanda, mara ameshuka, amekumbatia lile gogo lake la zamani. Yukumbatia gogo. Kama leo utaonekana wewe unakumbatia gogo, utaonekana kidogo ameanza kutiswa. Lakini masahaba wajua lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam yofanya haya, kuna kitu hapa tuulize. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona umefanya hivi? Mbona umekumbatia ili gogo? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili gogo tainu anina sabiyi, ili gogo linalia kama mtoto anavolia, linahuzunika. Mimi nimelikumbatia, lau usingelikumbatia lingebakia likilia mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu washazoea mimi kila siku napanda juu nitoe khutba, leo nimemwacha ninapandia kitu chengine, gogo lalia. Subhana, gogo liko na uhai kweli? Halina uhai. Ndio ukapata Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala akasema maneno mazuri sana, ya ma'shara almuslimin, enyi Waislamu, alkhashabatu tahinnu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shauqan ila liqaihi fa antum ahaqqu an tashtaqu ilayhi. Enyi Waislamu, mbao gogo linalia kwa huzuni, kwa sababu lataka likutane na Mtume, kwa sababu wataka Mtume sallallahu alaihi wasallam asiwache kupanda juu yake, limehuzunika baada ya Mtume kuacha kufanya hivyo. Je, sisi tuliokuwa na moyo itakuwaje? Subhanallah. Wengine ni lazima umshukuru Allah tabaraka wa taala, useme alhamdulillahi alladhi hadana, kwa sababu kuna watu wamemsikiliza Mtume kwa masikio yao mawili, hawakuambiwa. Walimuona Mtume kwa macho yao mawili, hawakuelezwa. Waliishi na yeye, waliamiliana na yeye, walikuwa majirani na yeye, waliishi zama zake. Lakini yote mazuri yaliyofanywa haikuwa ni sababu ya wao kuongoka na kusema ashhadu anna Muhammad. Mimi na wewe hatujamuona, hatujamsikia, hatujaishi zama zake, hatukuwa jirani yake, hatujaamiliana na yeye, lakini tunasema leo tunashuhudia kwamba yeye ni mtume wa Allah na tunamwamini. Tumuombeni Allah kama alivyoturuzuku kumwamini hali ya kuwa hatujamuona, asitunyime kuwa na yeye peponi hali ya kuwa. Allahumma amin ya Rabb. Kwa hiyo Suleiman aongeleshwa na mdudu chungu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam gogo linamuongelesha, gogo linamlilia Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Allah amemuongelesha katika Jabal Tur, ndio wanadainahu min janibi tur al-ayman wa qarrabnahu najia. Allah amemuongelesha katika Jabal Tur, lakini mtume bora huyu Allah amemuongelesha fi sidratil muntaha, juu ya mbingu ya saba. Allah anamuongelesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Allah Musa anasema rabbi shrah li sadri. Allah anamwambia Mtume Muhammad alam nashrah lak sadrak. Nabii Allah Musa anasema wayassir li amri. Allah anamwambia Mtume Muhammad wa nuyassiruka lilyusra.
Nabii Allah Musa asema wahlul uqdatan min lisani, Mtume asema qad utitu jawami kalim, mimi nimepewa ufasaha wote. Ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ufasaha kamili, ongea kitu kidogo. Lakini leo maulama wanatunga mavitabu mijeledi na mijeledi, kutafsiri tu neno unasema la taghdab, unasoma kitabu mpaka unachoka, la taghdab. Musa anamwambia Allah, wa'jiltu ilayka rabbi litarda, nimefanya kuja haraka ili uridhike ewe Mola wangu. Na Allah anamwambia Musa anaenda mbio amridhishe Allah, lakini Allah anamwambia Mtume Muhammad, nitakuridhisha wewe. La haula wala quwwata. Allah tabaraka wa taala alipotuma malaika kuangamiza kaumu Lut, na wale malaika wamekuja kwa Ibrahim wasema sisi tunaenda kuangamiza kaumu Lut. Ibrahim anawaambia malaika, inna fiha Lut, nabii wa Allah Lut, msiangamiza, mkumbuke. Bimaana nabii wa Allah Lut yuko na watu wake wataangamizwa, pamoja na kuwa yeye atatolewa sehemu maangamivu, si ndio? Lakini subhanallah, alipokuwa kwetu, alipokuwa kwa umma wake, Allah hakusema nitamtoa mtume niwaangamize hao, akasema siwaangamizi kwa sababu mtume. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Angalieni maneno ya Allah vile kuna ufasaha. Allah mwanzo sema ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, mbele wama kana Allah, hakusema tena liyu'adhibahum, asema ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Hapa kuna nini? Aliposema mwanzo ma kana Allahu liyu'adhibahum, Allah hakuwa ni mwenye kuwaadhibu wao na wewe uko kati yao. Akatumia sigha ya fi'lul mudari, sigha ya fi'lul mudari, ma dalla ala huduthi shay'in fi zamani al-hadir, ndio inajulisha kwamba inafanyika kitu saa hii, na ametumia sigha hii kwa sababu alijua mtume yuko saa hizi, lakini mbeleni hatakuwa, atakufa, si ndio? Kwa hiyo ndio anasema liyuadhibahum, saa hizi kwa vile wewe uko, Allah hatawadhibu, lakini mbeleni pia wewe hautakuwa. Hakusema ma kana Allahu liyuadhibahum tena, anasema ma kana Allahu muadhibahum, bimaana mbeleni Allah atabeba ismul fi'l, hatakuwa ni mwenye kuadhibu wao aliyakuwa kuomba maghfira. Pindi wataacha kuomba maghfira wataadhibiwa, wakiendelea kuomba maghfira hawaadhibiwi. Huyu ndo mtume bora kushinda mitume wote. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Allah tabaraka wa taala alipohitimisha suratu Al-Layl kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sawfa yu'tika rabbuka, Allah atakupatia kufaidika zaidi ya kile ulichokuwa nacho. Na mbele ya sura hiyo kuonesha kwamba kuna talasu, kuna maingiliano baina ya sura iliyopita na sura inayokuja. Allah akamkumbusha kwamba tayari mimi naendelea kufa, kishakufa. Kitu cha kwanza akamwambia alam yajidka yatiman fa'awa wajadaka dhalan fahada wajadaka ailan fa'aghna. Haya mambo matatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa kabla ya kutumilizwa. Kwanza tulikupata yatima kwa kuangalia vizuri, na tulikupata umepotea, si maana ya kufanya maovu, yuko katika sheria ya Nabii Allah Ibrahim, lakini bado hajapata ufafanuzi zaidi wa sheria za mazao, bado hajapata usheria na wahi vizuri. Wajadaka ailan faaghna, na akakupata wewe ni maskini, akupata utajiri. Angalieni Allah amwambia alam yajidka, kuja kupata wewe yatiman, Ni yatima. Kisha mbele akamwambia faawa, kumbe faawaka pamoja, faawa, hatuja kupata yatima, kisha tukakuangalia tukakulea vizuri. Si wewe tu, yoyote yatima ambapo mzazi wake amekufa, Allah atamwangalia. Kwa maana Allah kumwambia faawaka, faawa maana wewe na mwingine tu ambaye kwamba ni yatima. Wajadaka dhallan fahada, na amepata wewe umepotea, bado una ufafanuzi wa sheria, uletewe wahi, akakuongoza wewe, na yoyote mwingine aliyopotea akitaka kuongozwa na Allah, Allah atamuongoza. Lakini angesema fahadaka, ingekuwa uongofu ni kwa yeye tu, wengine hawapati uongofu. Kisha kitu kingine Allah asema wajadaka ailan, Allah amekupata wewe ni maskini. Mara nyingi tunasema mtume alikuwa zahid, ndio? Na ukweli wa zuhud ni uache kitu ambacho kwamba unaweza kuwa nacho kwa sababu hauna haja na dunia. Lakini si wewe maskini alafu bwana mimi ni zahid. Hata usipokuwa zahid, hiyo ndo hali yako. Lakini ukiwa ni tajiri lakini ukasema bwana mimi sitaki yote, sina haja ya dunia, kwamba ni zahid kwa sababu umepata ukaacha, ndio? Lakini wewe hauna, unasema ni zahid, utakuwaje zahid? Sasa mtume alikuwa zahid ani dunia pamoja na kuwa ni tajiri, kwa maana ilikuwa akipeana kwa njia ambayo kwamba haogopi ufakiri. Alikuwa tajiri. Hivi vitu vitatu alipewa kabla utume. Allah bado anamwambia wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na vitu vingine vitatu alipewa baada ya utume. Na kwa sababu imepita marhala baina yeye kupewa hizi vitu mpaka kwa mtume, imepita muda, si ndio? Ndio baada ya kutaja hivi vitu vitatu alipopewa kabla ya utume, Allah kaendelea akasema, amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Haya maneno wa mtume ndio kusudiwa umma wa mtume. Kwa mtume ni maasum, hawezi mkemea yatima wala hawezi mkejeli anayeomba wala hawezi fanya lolote baya, yeye afanya mazuri. Kwa hiyo akikatazwa yeye haimaanishi kwamba yeye ndio yuko na tabia hii akatazwa, inamaanisha sisi ndio tukatazwa na tabia mbaya kama. Baada ya kupita hapo, kwa sababu imepita muda mpaka antumilizwa, sasa imekuja mambo tena matatu ya pewa. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Hapo tena mengine matatu. Kisha haya amepewa ni miongoni mwa baadhi aliyopewa duniani, bado kuna mengi atakayopewa siku ya Kiyama. Kwa hiyo huyu Islam ndio mtume bora aliyependwa na kila mmoja, na maadui zake walikuwa wakimpiga vita, lakini wanajua huyu ni mkweli na wanajua dini aliyokuja nao ni ya ukweli bila wasiwasi. Lakini hasadan min indi anfusihim, ni husda na chuki waliokuwa nao wao tu. Allah kama alivyotujalia kumwamini yeye na kumpenda yeye, atufanyie wepesi kumfuata maamrisho yake yeye na kuyaacha makatazo yake yeye, na atufishe kwa hali inayomridhisha yeye Allah na itakaomridhisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aturuzukie tuwe pamoja na yeye peponi. Mwisho namaliza na hayo. Siku zote kizuri kinachosifiwa wakati hujawahi kukiona wala hujawahi kumiliki na kuwa na hamu na. Je, kati ya hawa watu wawili, mtu ambaye kwamba kitu kizuri kinasifiwa ashawahi kukipata, ashawahi kukimiliki, ashawahi kukiona, na yule ambaye kwamba hajawahi kukipata wala kukimiliki wala kukiona, kati ya hawa wawili nani ana shauku zaidi? Ni yule ambaye kwamba hajakipata, yule ambaye kwamba hajakiona, yule ambaye kwamba hajakimiliki. La haula wala quwwata. Lakini kwa upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi tuko tofauti. Masahaba wamemwona Mtume, lakini Lakini bado wana shauku na mtume kutushinda sisi ambao kwamba hatujamuona, hatujaamiliana naye wala hatujui. Sahaba mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona kuna dhiki sana, kuna huzuni. Kipi kinachokuhuzunisha? Na jibu la kumwambia Rasulullah, fikiria siku ya Kiyama, iwapo Allah atakuhukumu kwa uadilifu wake aniingize peponi, sitawahi kukuona. Na iwapo Allah atanihukumu kwa rehema yake aniingize tena peponi, basi nina yakini mimi nitakuwa peponi wote. Hilo ndio jambo linalo. Hawa wameishi na mtume, lakini bado nafikiria siku ya Kiyama wakikosa kumuona mtume mpaka wanahuzunika. Sisi hatujaishi naye wala hatujaimuona, wala huzuni hii haiwezi kukumba. Hii ni ishara tu mtume yana utofauti mkubwa kama tofauti ya Sara na Quraysh. Wao walikuwa mapenzi yao ni makubwa sana kuliko wao. Ukaona mpaka wanafikiria na kuimagine hali kama hizi. Leo muulize mara ngapi wewe umeomba dua Allah akujalie umuone Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani kabla siku ya Kiyama, japo kwa ndoto. Lakini kuna watu katika tabi'in, mtu yuwakesha siku mzima akiwa katika sijida akimwomba Allah, nijalie nimuone mtume wako, mapenzi waliokuwa nayo. Lakini sisi mapenzi yetu kwa wapi? Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo akifufuliwa, sisi tutajivunia mbele yake na yeye kwa hali tulizokuwa nazo? Je, leo akifufuliwa yeye atafurahika kwa hali tulizokuwa nazo kwamba sisi ni katika ufuasi wake? La, hali zetu ni mbaya sana, mbaya sana. Ikiwa kweli tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukimbilie na tuwanie kumuiga yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah tufanyie wepesi kuyafanya yale yanayomridhisha na yale yaliyotuamrisha Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atufanyie wepesi kuyaacha yale yanayomghadhibisha na yale aliyokataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As'alullah subhanahu wa ta'ala أن يعظم محبة رسوله في قلوبنا، وأن يجعل محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم أعظم عندنا من محبة أنفسنا وأهلنا وآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وبناتنا، وأن يجعل محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم طمأنينة قلوبنا وانشراح صدورنا، وأن يجعل محبته عونا لنا على طاعة الله عز وجل وحسن صلته، إنه سبحانه وتعالى ولي ذلك والقادر عليه. اللهم صل على محمد وعلى آله كما صليت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءك. اللهم احرس أهل فلسطين بعينك التي لا تنام. اللهم اجعل لأهل فلسطين النصرة والعزة والغلبة والقوة والهيبة. اللهم انصر أهل فلسطين وثبت أقدامهم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم حرر المسجد الأقصى واجبر كسرهم واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم برحمتك. اللهم إنا نستودعك بيت المقدس وأهل القدس وكل فلسطين. اللهم إنا لا نملك لفلسطين إلا الدعاء، فيا رب لا ترد لنا دعاء ولا تخيب لنا رجاء، وأنت أرحم الراحمين. اللهم احمي الأقصى يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تمكنهم في الأرض كما مكنت الذين من قبلنا، واعف عنا وثبت قلوبنا على حبك يا أرحم الراحمين. اللهم هذا حالنا لا يخفى عليك، وضعفنا ظاهر بين يديك، فانصرنا بنصرك واغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا يا أرحم الراحمين. لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، ولا تؤاخذنا بما نسينا أو أخطأنا. نعوذ بك يا الله من هذا العجز ونحن نرى إخواننا ولا نستطيع صرفا ولا دفعا ولا وصولا. اللهم إنا نشكو إليك ضعف وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. اللهم إنا نستودعك المسجد الأقصى مسرى رسول الله صلى الله عليه وسلم، يا من لا تضيع عنده الودائع، فاحفظهم بحفظك ورعايتك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.